Wewe. Kwa kuwa nuru ya Bwana imeshakufunulia, unaitambua kweli ya Yesu Kristo, unaijua kweli ya Yesu Kristo, jambo hilo lisikusumbue. Hata kama ni mke asikusumbue, hata kama ni mume asikusumbue, hata kama ni mchumba asikusumbue, kwa kuwa Bwana ndiye mume wako. Pigie makofi Bwana. Sitonyamaza. Ahadi za Mungu ni kweli na amina. Hatonyamaza. Hatonyamaza kwangu, hatonyamaza kwako, hata zipatikane haki za wateule. Analiambia Sayuni usinyamaze, kanisa maombi usiyaache. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Tunatengeneza nyumba nzuri sana, ikikosa maombi baraka hazipatikani. Tunaweza tukakanyaga kwenye tiles, lakini tukakosa watu wa kufunga ndoa mahala hapa. Tukakumbuka enzi zile tulivyokuwa tunakaa kwenye vumbi. Bwana atusaidie. Kwa sababu waombaji wameridhika na tiles. Watu wa kumtafuta Mungu wameridhika na mavazi, wameridhika na nyumba. Tusipofanya hayo ambayo Bwana ametuagiza ya kwamba yuko juu yetu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwarehemu na kuwatengeneza watu wengine wawe kama yeye, hatuwezi kuvuka ng'ambo. Waweko watu wenye nia moja na Bwana ili waweze kulivusha kanisa kwa namna mbalimbali. Maneno ya Mungu matakatifu hapa alivyokuwa yanasomwa, nikawa nasikiliza kwa uaminifu mkubwa, licha ya kwamba nishayasoma, lakini kadri neno linavyosomwa ndivyo ambavyo huwa linaendelea kuwa na nguvu. Na mimi kwa neema ya Bwana nilisome neno hili tena ambalo kutoka katika Isaya 62 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa ajili ya Sayuni sintonyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sintatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya, utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Halitotajwa na mume wako hilo jina, halitotajwa na mke wako hilo jina, maana mume wako hatokutaja kwa jina hilo utakaloitwa, maana baba yako hatokutaja kwa jina hilo. Utatajwa na Mungu mwenyewe, na baada ya kupewa hilo jina wanaanza kulitumia wanadamu. Yako majina. Hutoitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahimu. Hutoitwa Sarai, utaitwa Sara. Kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Uwe na uhakika katika hilo eneo. Tukila, tukishiba, tukivaa vizuri, tukiishi maisha mazuri, tunaona tumemaliza, tunasahau maneno ya Mungu. Lakini haya ni maneno matakatifu. Atusaidie Roho Mtakatifu ili tupate kusimama na haya maneno matakatifu. Kuna eneo Bwana alinivusha kwa kusoma neno kutoka katika Isaya. Nikiwa nyumbani kwangu akanivusha, nilikuwa na siku tatu, alinivusha kwenye lile, nilimshangaa Mungu. Nilimshangaa kwenye lile neno. Katolewa mtu mbali, akaja akaleta lile lile neno kwangu, anasema limemshinda kulitafasiri. Amepewa alifanya nini? Alisome, lakini limemshinda kulitafasiri. Na mimi huku nimepewa neno kwa kusoma kwa nabubujikwa, lakini nimepewa ndoto nikashindwa kuielewa. Alivyoanza kuielezea ndoto yake ikafanyika connection, nikafurahi sana, nikacheka sana. Nikasema kumbe Mungu anaweza kumlazimisha mtu kule alete uwezekano wa kupata tafasiri ya jambo. Dada mmoja alikurupuliwa kutoka mbali. Bwana tusaidie. Kwa hiyo alipewa kitu cha kuleta kwangu sana, nasumbuka na kile ambacho mimi nilikuwa nasumbuka na kitafuta, shida ni nini? Nilivyokipokea kile nilikifanyia kazi, kikaonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hata hapa Mungu anasema na wewe. Mstari wa 4 unasema hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa.
Mungu ili akufurahie lazima uyafanye ya Mungu. Hawezi kukufurahia mguu uko nje. Hawezi. Atakuwa na kuonea huruma kwa sababu mguu uko nje. Na kwa kweli yeye ni Mungu wa kuokoa, anatamani akuokoe. Kama leo hii anatamani akuokoe, maana ni Mungu wa kuokoa. Yamkini amekuonea huruma, anatamani akufurahie baada ya kuwa amekuokoa, akufurahie wakati unapotenda kazi yake. Sasa atafurahia vipi? Mama atafurahiaje nyumbani kama binti akifika haoshi vyombo, anatembea anakimbia, toka shule anamkimbia, amekuja anakimbia, hawazi mambo ya nyumbani, anawaza mambo yake. Ni ngumu. Hata wachumba wakimtafuta, kama kuna mabinti watatu wanne, huyu aliyetulia miguuni mama yake akawa anamsaidia kazi, majirani watasema yule pale, yule. Hao achana nao, hao ni waruka njia. Yamkini hata njia woga huziruki, ila kwa sababu ya mazingira uliyojiwekea unaitwa mruka nani? Njia. Lakini huyu aliyekaa miguuni pa Yesu Kristo anamsikiliza mama yake, anafanya kazi za Mungu, huyo anasontwa vidole. Huyo anafanya nini? Anafaa. Kaoe huyo. Hakuna mwanaume yoyote anayehitaji kuoa mjinga, hayupo. Na hakuna mwanaume yoyote anayehitaji kuoa kahaba, hayupo, hata kama anawafuata makahaba kule. Siku akikuingiza ndani, utaratibu unafanya nini? Ndio kuokoka huko. Yesu akikutoa kule, inatakiwa ubadilike tabia ili akufurahie. Usipobadilika tabia, hawezi kukufurahia. Huyo mwanaume atakufukuza tu. Bwana tusaidie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata kwa Yesu Kristo ni njia ile ile, kwamba ulivyotoka kule duniani alitegemea uje huku mbinguni upate kumfurahisha. Na hizi ahadi anazoziahidi leo ya kwamba atakufariji, waliopondeka watatengenezwa, walio ni vilema watanyanyuliwa, ni ahadi ambazo anazitoa kwa wale ambao tayari ameshawaita wako miguuni pake. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kwenye mazingira haya ambayo Bwana atufundisha, ni wakati sasa wa kuchukua hatua. Bwana tusaidie. Ni wakati wa kuchukua hatua. Kama ulikuwa umekata tamaa, chukua hatua. Mimi nilianza form 4, nishamaliza darasa la 7 miaka 4. Nishakuwa mfanyabiashara. Nilivyochukua hatua, kaka zangu akaniambia unaachaje hela? Unakwenda kwenye karatasi. Chukua nini? Hatua. Tunataka leo tuchukue hatua. Amen. Leo tunachukua hatua. Tusife moyo, tuchukue hatua nyingine tena. Tunapokuwa mbele za Bwana huwa tunachoka. Kuna kuchoka. Lakini pia katika kukimbia, mtumishi mmoja asubuhi akatufundisha, wakati wamechoka walienda sehemu Yesu na wanafunzi wake ili wakapate mapumziko, lakini wale kusanyiko likawakuta kule kule ili lipate hiyo mikate na wengine waponywe wapate uzima. Kwa nini liliwakuta kule wakati wameweza kulihutubia? Yesu alivyowatazama akajua japo kuna wengine watakuwa wamebaki kule, lakini hawa wana haja ya kupona, huyu ana haja ya uzima. Kabla sijaanza kufanya lolote, tuwape chakula. Akawafanyia maombezi, wakapewa chakula, wasije wakazimia wakati wa kurudi majumbani mwao. Kwa hiyo hata leo sisi wenyewe, kwa sababu Bwana amesema ni siku yetu, hapa hatupeani ahadi. Hizi sio ahadi. Yaani ukimwona mtu ameamini moyoni halafu akaja akayaona kwenye ulimwengu wa roho, ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ni udhihirisho kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ile imani ya kusema kwamba mimi tatizo hili linaondoka, Unajenga imani hata kama hujaota ndoto, hata kama hujaona maono, hata kama hujasoma Biblia, unajenga ile imani. Akiiona ile imani Yesu Kristo anakuletea na picha, kwa sababu umeshaijenga ile imani kama foundation, kama msingi. Unasema ninakoelekea ni huko, ninakoelekea ni huko. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wacha nitoe tu mfano. Wakati nataka kuanza biashara, nikaanza kuombea biashara, nikaona mchicha mwingi umetapakaa, mwingi. Yaani kama hapa na kwa mchungaji kule nyumbani. Mimi naendelea kuombea kwamba nianzishe nini? Maana naona wafanyabiashara wananikimbilia, wanakuja tufanye vikao. Lakini hatimaye siku chache, haikupita hata mwezi, nikawa nimeanzisha. Lakini imani ilianza kwa kuomba pasipo kufanya nini? Kuona. Na baada ya kuona kwenye ulimwengu wa roho nikakaza mwendo. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sikuwepo hizi wiki chache, nilikuwa nyumbani. Lakini najua Bwana atalitetea jambo hili, maana adui hapendi. Nikaona mchana nilikuwa nimepumzika na mke wangu, tunafurahia kuwa mbali. Amen. Haleluya. Maana kuna wakati wa kufurahia, mnakaa, mnaongea, mnafurahia. Nikashangaa nimepitiwa usingizi, nimelala, nikaona migomba yani eneo lote hili limefungwa ukuta. Halafu ule ukuta kwa nje nimepewa plot. Plot nimeitengeneza vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana. Nikapandikiza migomba. Migomba ikakubali sana. Nikawa naenda nakagua mgomba wa kwanza, naona umetoa matunda mgomba. Nikafurahia mgomba fulani hivi mkubwa, yani umezaa mtoto unalingana na mimi. Matunda makubwa. Nikasema Ndichaye nampa huu kwanza. Namkatia Ndichaye. Yani Mungu wa ajabu sana. Ninamkatia Ndichaye huu mkungu wa kwanza lazima ale kwanza Ndichaye. Vitu kama hivi kuviongea wakati mwingine ni vigumu, lakini kwa sababu Roho ameruhusu, ninamkatia mgomba huu Ndichaye kwanza. Nikachukua kamgomba kengine kadogo nikaenda kupanda tena, kenye akaanza kuchipua. Sasa kazi yangu ni kuombea ule mgomba. Lisipoonekana ule mgomba basi isiwe sehemu yangu, lakini mimi niombee ule mgomba utokezee. Kwa hiyo lile shamba likaonekana limestawi sana. Kwa hiyo Mungu anapotuahidi ana uhakika. Sasa nikawa najiuliza, kwani nilikuwa nimeombea nini? Yamkini katika kuomba huku unaomba kila siku, unaomba Mungu nivushe, Mungu nivushe, ndio hayo anaanza kuleta, ulishasahau. Ushaweka akiba ya maombi. Shetani ameng'ang'ania maombi yako kama ya kina Danieli alivyokuwa ameng'ang'ania. Shetani ameng'ang'ania, anaingia Mikaeli anayapigania, anaanza kukuonyesha Mungu kwamba hatua zimefikia hizi. Kwa hiyo hata wewe ambaye unaomba kwa ajili ya kupata mume ama mke, kupata baraka mbalimbali, yamkini hatua ziko ndani zinaendelea kuchakatwa na Bwana. Usife moyo, usikate tamaa. Mungu atakuvalisha taji ya uzuri. Tutasoma hili andiko la Isaya pia 60, tuone utayari. Mstari wa kwanza na watano. Isaya 60 mstari wa kwanza na watano.
Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza na wa tano. Mstari wa kwanza unasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Na mstari wa 5 Biblia inasema, ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la kwanza nasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kumbe unaweza ukawa umekaa, nuru ilishakuja ila umekaa. Umekaa, wakati wako umeshafika wa kuanza jambo fulani, ila umekaa kwa sababu ya kukata tamaa.
Unakata tamaa, unakata tamaa, mwisho wa siku unakaa. Kumbe wakati wako nuru imekuja, imekumulika, ila umekaa. Sasa neno la Bwana nasema ondoka uangaze, maana tayari una nuru, unahitaji kuangaza mataifa. Tunaangaza mataifa kwa njia mbalimbali. Watumishi wa Mungu wanapobarikiwa wanaangaza mataifa. Mtumishi wa Mungu unapotumika kwa habari ya utumishi wa Mungu unaangaza mataifa. Ukihubiri injili huko mitaani utatangaza mataifa. Ukiwaangazia watu wenye shida, ukawaangazia waliofungwa, ukawaangazia wasiopewa haki, Bwana anapata sifa ya kwamba nuru ya Bwana imeangaza. Maana hatuwezi kuangaza sisi. Mimi nikwambie, hata kama uko mzuri kiasi gani, ukipigwa uvuli wa shetani huangazi. Yaani hata kama una mvuto wa namna gani, umejiremba kiasi gani, kama hakuna uwepo wa Bwana kukufunika na huu mwangaza, huonekani na kuhakikisha kwamba utakuwa unapitwa. Lakini nuru ya Bwana inapokuja ikakuangazia na hakwambia anza hatua, haijalishi unatokea wapi, haijalishi una maisha gani, haijalishi upo kwenye hatua zipi za kukata tamaa. Mungu anakuambia ondoka sasa, nuru yako imekuijia, ondoka uangaze. Bwana asifiwe sana. Upo wakati wa kuangazwa na Bwana. Na ndio maana ukienda wakati ambao sio wa kuangazwa na Bwana, unaweza ukawa unashangaa hauendi. Lakini wakati wa kuangazwa na Bwana, ile nuru inakuwa inaonekana kwa watu wote. Mataifa wanakuona, ndugu zako wanakuona, na kila mtu anakuona ya kwamba hakika ameokoka, Bwana amemwangazia nuru yake. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuijia, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuijia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Asubuhi tukaambiwa inawezekana mtu akawa na duka, lakini mtumishi wa Mungu akasema hapa kuna mzizi wa ajabu mkubwa, maana yule ndugu anauza sana. Kwa hiyo sisi kuangaza kwetu, tunapoangaza watu wanaanza kukuona wewe namna ambavyo umeokoka, jinsi unavyoweza kuyavumilia hata yale magumu, jinsi unavyoweza kuzipokea baraka ukaendelea kuzitunza. Hiyo ni sehemu ya kuangaza kwa mataifa, kuwafundisha mambo ya kiroho. Nitawafundisha nini mimi? Maana sina cha kuweza kuwafundishia. Bwana amekupa nuru, yeye ndiye anajua utawafundishia nini. Pasipo Bwana hauwezi kufundisha. Utajitahidi lakini hutoweza, utachoka. Mtumishi wa Mungu akasema, kwa nini mtu anaomba dakika 5 anachoka? Kwa nini anaomba dakika 30 anachoka? Ana miaka 20. Bwana alikuwa anatufundisha asubuhi. Kwa nini? Jibu ni rahisi. Ni kwa sababu nuru ya Bwana haipo pale, ambayo huwa inatengeneza mazingira. Na nuru ni mfumo wa nguvu kwa waliosoma sayansi. Huu umeme unatokana na